Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Bakari Salumu amefariki dunia na wengine wanne kujeruhiwa katika ajali ya gari iliyotokea usiku wa kuamkia leo katika eneo la Tanga Fresh mkoani Tanga, iliyohusisha gari dogo aina ya Toyota Wish na Toyota Carry pamoja na lori aina ya Scania.
Zilikuwa gari mbili zimeongozana, kilikuwa na hii gari ndogo ambayo imegongana na hii lori. Gari ndogo aliovertake kwa ghafla, wakakumbana na uso kwa uso na Scania iliyopata ajali hapo.
Shahidi ama shuhuda katika ajali hii iliyoweza kutokea mida ya saa 5:30 usiku ama tuseme saa 5:40. Ajali hii kuweza kutokea, chanzo chake ni dereva mwenye gari ndogo aliyekuwa akitoka upande wa mjini kuelekea upande wa njia hii barabara ya Dar es Salaam upande wa Muheza, lakini pia kulikuwa na kikeri ambacho kimeongozana na hii gari ndogo, na mwenye lori alikuwa anatokea upande wa Dar es Salaam kurudi zake mjini. Lakini uzembe ama shida ambayo iliweza kutokea, mwenye gari ndogo aliweza kuovertake kikeri ambayo nao kikeri chenyewe kimepata ajali upande wa kule. Kwa hiyo badala ya kupata kumovertake huo mwenye kikeri, ndipo alipoweza kukutana na lori uso kwa uso, akaweza kupata ajali muda huo, ni kugongwa na kuburuzwa kutoka upande wa juu mpaka hapa chini walipofikia. Lakini kwa bahati mbaya mwenye gari ndogo ile aliweza kuburuzwa na ile gari ama kugongwa na ile gari kubwa, naye amefariki. Lakini kumshukuru Mungu, dereva na taniboi wake wao wako salama, na dereva yuko katika mikono salama ya sheria. Na upande wa kikeri naye yupo binti ambaye dada ameweza kuchukuliwa na fire, naye yuko hospitali ya Bombo. Chanzo cha ajali hii ni makosa, yani uzembe kwa mwenye gari ndogo hii, maana si jina lake siwezi kulifahamu, lakini chanzo chake ni kuovertake. Ameweza kuovertake, baada ya kuovertake akakutana na hilo lori. Kwa hiyo chanzo chake ni huyo jamaa kuovertake gari ndogo, ni kuovertake kikeri.
Rudi ndo uokoaji wa watu walijaa wengi sana hapa. Katika uokoaji ndo watu akachukuliwa, yule mwenye gari ndogo alifariki hapo hapo.
Angalia
Chanzo ni dereva mwenye dereva hii gari ndogo hii ilikuwa ina overtake. Ina overtake kile kilikuyu pale ambacho tumekiona kiko pale. Na hii semi ilikuwa inatoka Pongwe inaenda hivi. Na maana huyu gari ndogo huyu ambaye amekufa sasa hivi hapa imeovertake ndo akakutana uso kwa uso. Alikuwa na overtake mwenye kilikuyu. Kwa hiyo ndo akakutana uso kwa uso, huku uso kwa uso ndo akaja akatupania huko.
Hivyo wale kwenye kikeri wale walipona wale na wenyewe?
Kwenye kikeri nafikiri walipona kwa sababu walipona, lakini walikuwa wanahema, lakini walikuwa wamezima.
Okay.
Yani wamezimia.
Walizimia.
Kwa kwenye ajali aliyefariki ni mmoja.
Aliyefariki ni mmoja, huyu mwenye gari ndogo. Inasemekana kwamba alikuwa anatoka huko aenda Muheza.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda polisi mkoani Tanga Almachius Mchunguzi ameyasema haya.
Haya, hili tukio limetokea tarehe 1 mwezi wa 12 kwa maana mwaka huu 2023, ilikuwa ni saa 6 kasoro kwa maana ya saa 5:50. Imetokea katika maeneo ya barabara ya Tanga Muheza, maeneo ya mifugo pale, kuna nani ya mifugo pale, kuna taasisi ya mifugo na ofisi zao pale, taasisi ya mifugo ambako gari namba T 320 BRH Iveco yenye tela namba T 514 AGW ikiendeshwa na Abdalla Alidi ikitokea Muheza kuelekea Tanga iligonga gari aina namba T 940 DZH Toyota Ractis ikiendeshwa na Bakari Salimu ikitokea mjini kwa maana mjini Tanga kuelekea Muheza na kisha kugonga gari namba T 419 CRJ Suzuki Carry ikiendeshwa na Michael Shilima ikitokea Tanga mjini kuelekea Muheza. Na katika ajali hiyo ilisababisha kifo cha dereva wa kwenye gari namba T 940 DZH Toyota Ractis ambako huyu alifariki baada ya kukimbizwa hospitali. Kufika hospitalini ndio mauti ukamkuta. Lakini chanzo cha ajali ni huyu mwenye gari dogo namba T 940 ambaye ni marehemu DZH Toyota Ractis Kupita gari ambayo ilikuwa mbele yake bila kuchukua tahadhari na sehemu ambayo ya kisheria yeye alikuwa haruhusiwi kufanya overtaking. Kwa hiyo alikwenda ndo akasababisha kuligonga hili namba gari namba T 320 D DLH Iveco ambayo ilikuwa na tela namba T 519 A JW. Kwa hiyo ni uzembe wa huyu dereva wa Ractis ambaye sasa ni marehemu kufanya kuto kufuata sheria za usalama barabarani, kwa sababu sheria za usalama barabarani zinavyotutaka kuna maeneo ambayo huruhusiwi ku overtake, na hata kama una overtake basi uwe una tahadhari zote za kutosha kwamba unaweza uka overtake na ukawa salama. Ndio maana maeneo hatarishi yote yamewekwa alama ambazo yanakataza mtu ku overtake. Hiyo ndio taarifa.